Lord. Bwana asifiwe. Namwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya
Neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa
Na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Wamwandama daima
Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Yako kwa kusulubiwa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Atakapo kuja bwana harusi,
Uwe safi kwa damu ya kondoo. Yavae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Yatupwe yaliyo na takataka,
Na uoshwe kwa damu ya kondoo. Nguo nyingi zitotiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo.
Safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa damu kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Kwa
Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Thank you, Lord Jesus. Ambia hiyo damu ikuoshe mchana wa leo. Mwambie Bwana akutakaze kwa damu yake takatifu. Mwambie akuoshe, akusafishe, akufanye kuwa wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aishie. Baba, ni asante kwa sababu ya damu ya Kristo iliyo na uwezo na iliyo na mamlaka, iliyo na nguvu, damu ambayo inatenda maajabu, damu ambayo inatenda miujiza, damu ambayo hutuinua, damu ambayo huturekebisha, damu ambayo hutuinua na hututendea makubwa. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya hiyo damu, damu ambayo imefanya mambo ya ajabu katika maisha yetu. Naomba utakazo unaopatikana kwa hiyo damu, ninaomba nguvu zinazotokana na hiyo damu, naomba uwezo unaotokana na hiyo damu, ninaomba baraka zinazotokana na hiyo damu, naomba kibali kinachotokana na hiyo damu. Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa ajabu, mchana wa leo napoenda kufunza watu wako kusimama katika madhabahu haya, ninaomba ya kwamba Bwana unisaidie, uniwezeshe kupitia hiyo damu ya mwanao, na ili Bwana watu wako wakajengeke, wakabarikiwe, wakainuke viwango, na utukufu na sifa na heshima zikaweze kuwa ni zako kwa ajili ya kazi nzuri na njema utakaifanya siku ya leo juu ya maisha yetu, na utukufu utakuwa ni wako milele na milele. Bwana ni asante sana, tukuzwa, heshimika, inuliwa na uhimidiwe Bwana, abudiwa kwa sababu ya matendo yako ya ajabu. Damu ya Yesu Kristo tutakaze, tuoshe. Damu ya Yesu Kristo tupatie kibali. Damu ya Yesu Kristo tupatie baraka. Damu ya Yesu Kristo tupatie ushindi. Damu ya Yesu Kristo tuonekanie. Damu ya Yesu Kristo tenda makubwa na maajabu, kwa maana unaweza na hakuna mwingine aliye kama Bwana wa majeshi. Thank you, Lord Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Sema tena.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa.
Amen, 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 amen. Thank you. Naweza tukaketi mbele za Bwana. Asante kwa Mungu. Thank you, Lord Jesus. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu amekuwa mwaminifu sana katika moyo wangu. Namuinua kwa sababu ya kila hatua ambayo ameichukua kwa ajili ya maisha yangu, na ninaamini safari hii yangu na Yesu itaenda mbali. Bwana asifiwe. Amen. Yeah. Jaribu kumaliza hiyo kelele kabisa. Kama ni hii mic, nibadilishiwe mic. Thank you, Lord Jesus. Bwana asifiwe. Siku ya leo ninataka kulifunza neno la Bwana juu ya mtu kujiandaa, juu ya mtu kujipanga kwa ajili ya safari hii. Maana nimekuja kuelewa ya kwamba katika maisha haya tuna watu wengi sana katika nyumba ya Mungu, lakini watu hawa hawajajiandaa. Bado hiyo kelele iko, na ninaamini ya kwamba itasumbua video.
Yes, Jesus. Tunafanya hivyo kwa sababu ya recording, kwa sababu hiyo kelele inakuwa nyingi sana. Napata mtu hata kusikiza hiyo message inakuwa ni vingumu. Yeah, sababu ikilia hivyo kwa masikio hauwezi ukaisikiza vizuri. Nilikuwa nasema ya kwamba katika hii safari ya imani na katika hii safari ya kwenda mbinguni na safari ya mafanikio na baraka, kuna mambo mengi sana ambayo tunafaa kujiandaa kwayo na tunafaa kukaa tukiwa tayari ya kwamba yanaweza yakatokea kwa mtu yeyote katika ulimwengu huu. Na wakati yanatokea, unajua leader anajulikana ni leader ama kiongozi kwa sababu ya kutatua shida ama matatizo yaliyo na watu. Wakati ambao unatatua lile tatizo, ndio inajulikana ya kwamba na kweli wewe unaweza ukawa leader. Na mfano mzuri ni mtu ambaye anaitwa Suleimani. Maandiko yanasema wamama wawili walienda kwake na walikuwa na watoto. Mtoto mmoja amekufa na mwingine yuko hai. Na wakati walifika mbele ya mfalme, huyu mwenye alikuwa na mtoto ambaye ako hai akasema mtoto huyu ni wangu, naye huyu mwingine akasema hapana, huyu hai ni mtoto wangu. Huyu ambaye anasema ni wake ni huyu ambaye amekufa. Kwa hivyo wakaanza mabishano. Lakini wakati Suleiman alisimama ndio akate hiyo kesi, alisikiza hao wamama vizuri na akasema ya kwamba huyo mtoto ambaye ako hai aletwe, akatanishwe mara mbili, kila mtu abebe kipande chake. Huyu mama ambaye alikuwa amebeba mtoto wako hai akasema yes, huyo mtoto akatanishwe, kila mtu abebe wake. Praise the name of the Lord. Abebe kipande chake. Wakati huyu yule mama ambaye alikuwa na mtoto amekufa alisikia hivyo, akasema hapana, naomba ya kwamba apatiwe huyo mtoto ambaye ako hai, asikatanishwe, wacha abaki tu kuwa wake. Praise the name of the Lord. Wakati ambao Suleiman aliangalia akaona ya kwamba huyu mama ambaye anaonekana akiwa na huruma ya mtoto, huyu ndiye mwenye mtoto. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akasema ya kwamba chukueni huyu mtoto ambaye amekufa, mpatie huyu ambaye anasema wake ni huyu ambaye ako hai, na huyu ambaye ako hai mpatie huyu ambaye anasema wake amekufa. Wakati ambao Suleiman alifanya hivyo, watu wote wakasema ya kwamba na kweli kabisa Suleiman hekima ya Mungu iko ndani yake na yeye ni mfalme. Praise the name of the Lord. Kitu kile kinafanya mtu awe different na wale wengine katika maisha ni uamuzi ama hatua utakazochukua, na haswa wakati wa hatari ama wakati wa shida ama wakati wa majaribu. Ile hatua utakayoichukua, hata Mungu ndio ukuangalia na kuona kana kwamba wewe ni mtu ambaye ni wa aina gani na umefika wapi. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingi nimekuja kuangalia na nikaona ya kwamba Mungu hanaga shida na sisi, lakini ukomavu wetu na kuinuka kwetu na naweza sema nini, kukua kwetu katika kiungu ndiko kunaleta shida. Maana unaweza pata ya kwamba mtu ako sawa kabisa, mtu ako sawa kabisa katika mambo yale mengine yote, lakini wakati jaribu limekuja ndio utaelewa kama yule mtu anakuaga sawa ama hakuagi sawa. Wakati ambao unapata ya kwamba kuna matatizo ama majaribu yamekutokea, uamuzi utakaochukua na upande utakaouelekea ndio Mungu anajua ya kwamba wewe uko namna gani. Na siku ya Sunday niliwafunza sana kuhusu kitu inaitwa uamuzi, mtu kuwa na uamuzi wake. Na tukasema ya kwamba uamuzi wa Daniel ulifanya Mungu amuinue Daniel akaenda mpaka kiwango cha tatu cha ufalme kwa sababu ya uamuzi wake. Maana aliamua ya kwamba sitajinajisi, na alafu akaamua ya kwamba nitafuata Mungu kwa uaminifu na kwa umakinifu. Na akasema ya kwamba kuna wakati mwingine walikuwa na akina Shadrach na Meshach na Abednego na waliamua pamoja. But kuna mahali ambapo Mungu aliwatenganisha Meshach na Shadrach na Abednego, akaacha Daniel peke yake. Na hata wakati huo Danieli aliweza kuamua akiwa peke yake.
Na akasimama. Wakati ambao alikuwa anatupwa kwenye tundu la shiba, hawakuwa pamoja, alikuwa peke yake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba kuna mambo mengine ambayo yanafaa uamuzi wako, sio wenu. Bwana atukuzwe. Wakati mwingine sio wa kufuata group, wakati mwingine sio wa kufuata watu, ni wakati wa kufanya maamuzi wewe peke yako. Kwa maana ninasemaga hivi, huu wokovu sio wetu, ni wako. Na wewe ndiye umeitwa na Mungu, na wewe ndiye unaelekezwa na Mungu kule ambako amekuita, na wewe ndiye Mungu anaangalia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba Mungu hatuangalii sisi. Mungu wakati anaangalia katika ushirika huu wa siku ya leo, hatuoni sisi, anakuona wewe. Kwa hivyo uamuzi wako ndio utafanya Mungu akuchague katikati ya watu wale wengine, na uamuzi wako ndio utafanya baraka yako ipatikane hata wakati wale wengine hawabarikiwi. Praise the name of the Lord. Na wakati ambao mimi nilikuja kuelewa hili jambo, niliamua ya kwamba sasa maisha yangu ni yangu na Mungu. Bwana atukuzwe. Na nikaweza kuondoa watu wote, hata nikaweza kumuondoa mke wangu. Na hilo jambo lilinifunza sana. Wakati mmoja ambao tulikuwa pale chini, kuna mama ambaye alikuwa amempenda anti yake sana na alikuwa mshirika wetu, na akaja akaambiwa ya kwamba anti yake ameaga. Wakati hivyo, na yeye kwa sababu ya vile walikuwa wameshikana na anti, alianguka akakatika mshipa wa kichwa na akafa, na tukamzika, na alikuwa mshirika wa hii church. Praise the name of the Lord. Kwa nini huyu mama alikufa? Ni kwa sababu ya vile alikuwa ameshikamana na huyu anti yake. Na kwa hivyo wakati ambao niliangalia hayo mambo, kuna uamuzi nilifanya ya kwamba mimi katika maisha yangu, watu wote ambao nilikuwa nimeweka ndani ya moyo nitawatoa ndani ya moyo. Na nilianza na wa kwanza akiwa ni mke wangu na familia yangu, wote nikawatoa ndani ya moyo. Vile unasikianga watu wakisema ya kwamba mimi fulani nampenda na moyo wangu wote, mimi hakuna mtu ninapenda na moyo wote. Praise the name of the Lord. Moyo wangu wote niliachia Yesu. Wengine nilisema watembeage ndani nje ya moyo, kwa sababu niliona ya kwamba ukiweka mtu ndani ya moyo, siku moja atakuja kuumiza moyo wako. Mwathani arogocwo. Jambo lingine, ukiweka familia ndani ya moyo, tena utakuja kuumia. Maana hata familia kuna mambo mengine yanaweza tokea upate ya kwamba hawakuunderstand ama wewe mwenyewe hawa understand. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ni vizuri sana kuelewa ya kwamba katika hii safari mambo yanaweza yakatokea, majaribu yanaweza yakatokea, na yanaweza yakatoka kwa mtu yeyote. Judas alikuwa miongoni mwa wanafunzi wale wengine, na alikuwa naomba kama wao, alikuwa labda ananena na lugha kama wao, alikuwa hata wakati mwingine anapewa ibada aongoze, hata wakati mwingine anahubiri. Lakini huyo huyo Judas ndiye alitoka katikati ya mitume na akaweza kumpeana Yesu ama kumuuza Yesu. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Praise God. Amen. Kwa hivyo siku ya leo neno lile ambalo ninakupatia ni ya kwamba linda wokovu wako, linda imani yako, linda moyo wako. Alafu jambo lingine, kuwa tayari kwa sababu ya jambo lolote linaweza likatokea, na uamue vile ambavyo unaweza ukalishughulikia lile jambo. Katika ulimwengu huu, mimi nishawahi kuwa na mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa anasema ya kwamba ni vizuri kujifunza hata vita ya mwili, wacha hii ya kiroho, hata ya mwili pia, maana wakati mwingine mambo yanaweza yakaharibika na unaweza ukajisaidia na mikono yako. Bwana atukuzwe. Tuko pamoja? Na akaenda akajifunza taekwondo, inaitwa taekwondo. Bwana asifiwe. Akafunza taekwondo, akavuzwa karate, na wakati mwingine alikuwa rafiki yangu sana pasta huyo. Na wakati mmoja anasema ya kwamba akiwa anaenda na gari town, hizi magari za Isiri zikaguza gari yake.
Wakati ambao walisimama ili waongee, hao vijana walitoka ni wavi, wakati tulikuwa tunawaita mayoyo. Wakaanza kumwambia haya, wewe mzai, na walikuwa wanatembea na pasta mwingine alikuwa na mvi, alikuwa mzee mzee. Wakaanza kuwatukana, kawaambia haya, mumegonga gari yangu na wakati nimetoka nataka tuongee, mnanitukana. Kaambiwa enda, kwani utatupeleka wapi? Ndoa hii gari yako hapa. Praise the name of the Lord. Amen. Saa hiyo naye dereva akatoka. Pastor aliwaambia mambo mawili, alikuwa anaitwa Reverend Maina. Reverend akawaambia, ninaona kama mtagojeka saa hii. Bwana asifiwe. Vijana wakamuuliza, kwani unaweza fanya nini? Si nimekwambia alikuwa amejipanga. Bwana atukuzwe. Alikuwa anatuambia dakika 3 walikuwa napigia duru chini, dereva na makanga wake. Wakiinuka walisema wacha tusikizane. Praise the name of the Lord. Amen. Maana alitumia kile kitu ambacho walikuwa nacho, alikuwa amejiandaa. Na wakati ambao vita ilitokea, kaona hii si ya roho, hii si ya maombi, hii sasa ni ya nini? Ni ya mwili. Na kwa hivyo akawashika. Anasema dakika 3 alikuwa amewashughulikia, na walikuwa wanapiga duru wakisema ya kwamba wacha tusikizane, wacha tusikizane. Bwana apewe sifa. Basi akawaambia, si nilikuwa nimewaambia mtagojeka saa hii. Amen. Wakasikizana na mambo yakawa sawa. Hiyo ni kusema nini? Katika haya maisha kama tunaweza jiandaa, unaona kama kule ushago sio watu wengi sana wanalala bila kujua panga iko wapi. Mwathani arogocwo. Gĩcagi ũgĩkoma no nginya ũmenye banga wĩha. Wengine walikuwa wanaweka rungu mahali, wengine wanaweka homa, wengine wanaweka vitu ili ukisikia, maana unajua kunaweza haribika. Ili ukisikia kumepigwa duru ama kumeharibika, utapata kitu ya kutoka nayo. Hiyo inaitwa kujipanga. Praise the name of the Lord. Hiyo inaitwa kujipanga. Wakati mwingine tena nikaangalia hao watu ambao wanakaa kama US na kule kwingine, watu hao wanajua kujipanga sana. Ukienda wakati ambao ni wa baridi, wanazo nguo ambazo wanavaa, hata viatu zao zingine zimejaa manyoya kule ndani. Kwa hivyo akivaa kiatu kutoka kule kinamuweka joto, maana unapata snow inaanguka mpaka wakati mwingine inafunika mpaka magari. Kwa hivyo baridi inakuwa kali sana. Kitu ingine, wanaweka hita kwa nyumba zao kwa ajili ya hiyo baridi. Siku ya baridi ikija, wanaakisha hiyo hita, na huwezi pata ya kwamba kuna joto kama hii alafu wameiakisha hita. Nguo zile za baridi zinawekwa kwa sababu ya msimu wa baridi. Praise the name of the Lord. Baridi ikishaisha, wanatoa hizo nguo wanaziweka na wanavaa nguo sasa za wakati wa joto. Kwa hivyo hao watu ni watu ambao wanajua kujipanga. Nayo katika maisha haya ya wokovu, shida ambayo tuko nayo kubwa sana sisi wa Kristo, nimekuja kuelewa ya kwamba ni kutojijua na kutojipanga. Na hii safari ambayo ulianza, kutojua yale mambo unaweza ukakutana nayo. Bwana atukuzwe. Amen. Katika safari hii unaweza patana na njaa. Njaa. Mwathani agocwo. Rugendo-inĩ rũrũ no ũhũte. Mtu wakati mwingine unapata njaa na unapata hauna chakula. Sijui kama ni Matthew 12 inaongea hivyo. Hebu tuone Matthew 12. Ndio yule mtu ambaye unafikiria siku zote ni kushiba kwa hii safari, ujiandae kwa sababu wakati mwingine utahuta. Amen. Hebu tuone hapa inasema kwamba wakati ule Yesu alipitia katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona nini? Njaa, ama wakapata njaa. Na ujue hapo wanapata njaa na wako na Yesu. Kwa hiyo mtu ambaye ako na Yesu anaweza akapata njaa. Na saa ile unapata njaa, hauna pesa na hauna chakula. Hebu one walifanya nini? Wakaanza kuvunja masuke wakala. Praise the name of the Lord. Walipita kwenye shamba la ngano na Yesu hakuwa amekomaa. Kwa hivyo shamba ya Kwa hivyo kuwa na njaa na umeokoka, hilo ni jambo la kawaida. Amen. Unaona hata Calvin anakuwa mweusi sababu ya njaa. Amen. Hiyo ni dhihirisho ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika hii safari ukishajua hivi, wakati ambao utajipata ya kwamba hauna, wakati ambao utajipata unapitia katika hali ngumu, hilo jambo halitafanya uchukie Mungu.
Utajua ya kwamba hii ndiyo safari yeyote anatembea naye na Yesu. Kwa hiyo wakati mwingine mambo yanaweza kuwa magumu, mambo yanaweza kuwa mazito, mambo yanaweza kwenda mrama wakati mwingine, wapendwa. Na hii ni safari ya mbinguni. Tumbo yako inaweza kuwa inaitisha, lakini hakuna kitu cha kula.
Unaweza kuwa wakati mwingine hata kwa mifuko hauna kitu. Amen. Na umeokoka na Yesu ni Bwana. Naweza kuwa unapitia hali ngumu. Katika ujana wangu nilipitia hali ngumu sana. Amen. And I remember wakati mmoja nilisema sitakufa watu wakiwa nazo. Ndigũthira andũ menacio. Ketwaragĩrĩrie marĩa mangĩ. Bwana atukuzwe. Na niliangalia shamba ya mtu wakati huo tulikuwa hapa Kiambu. Kaangalia pande hii na pande hii, nikaona hakuna watu. Nilichomoka kwa hiyo shamba bio bio. Praise the name of the Lord. Amen. Unavunja mahindi ya wenyewe na unaenda unachemsha na unakula. Na hilo jambo halikufanya nisiwe bishop. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tulikuwa tunaiba mpaka mandizi ya wenyewe. Kwanza kuna anti ambaye alienda shosho yake Kiarie. Huyo shosho tulimtesa sana. Alikuwa anauza mandizi. Kwa hivyo alikuwa akienda kwa shamba, anakata hiyo mandizi, analinda, anaiweka huko. Na sisi tulikuwa tunajua. Kwa hivyo mimi kazi yangu ilikuwa kwenda kuangalia anti ameweka wapi. Kabla atoe nilikuwa ninatoa mbele. Praise the name of the Lord. Na sikupenda, ni vile hali ilikuwa inatupeleka. Si support mtu aibe. Praise the name of the Lord. Lakini nakuonyesha ya kwamba kuna wakati unaweza pitia mgumu katika maisha yako mpaka ushindwe kana kwamba umeokoka. Yesu ameokoka na Yesu ni Bwana. Salimia mwenzako, mwambie Bwana asifiwe. Usikie kama atasema amen. O ũrĩa kũrĩ.
Anasema amen. Vile tu kulivyo. Mwambie wewe umeokoka.
Mwambie yale unapitia wewe umeokoka. Praise the name of the Lord. Na kuna wakati ambao ilifika nikamwambia Mungu, Mungu, kama kuna mtu anaweza lala njaa, wacha nilale njaa. Na kama ninaweza teseka, wacha niteseke wakati huu. Lakini nikishapata nyumba yangu na watoto wangu, usiwahi kubali nipitie haya mambo. Kamwambia kama kuna gharama ninafaa kulipa, wacha niulipe saa hii nikiwa kijana. Amen. Naye Mungu akasikia. Mungu anasikiaga maombi na kujibu. Wapendwa, nilipitia. Bwana atukuzwe. Niwaambie kuna siku ambayo kijana ya my landlord alikuja kwangu. Akaenda akaambia mama yake ya kwamba mimi naendaga kwa Mûirûrî kila wakati na sijawahi ona akipika. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba muwe mnanipatia chakula napelekea Mûirûrî. Kĩĩ kĩu kĩarĩithirio mieri ĩtatũ. Miezi 3 nilikula kwa sababu ya hiyo kipindi.
Na sikuwa ninakosa kupika kwa maana nilikuwa na cha kupika. Ni kwa sababu sikuwa na cha kupika. Na saa hiyo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Saa hiyo ndio ninaombea watu wanapona hapo hapo. Miracles zilikuwa zinafanyika hapo hapo. Nikikwambia utabarikiwa, unaenda unabarikiwa. Nikiambia watu waende wapate kazi, wanaenda wanapata kazi. Mimi ninabaki tu hivyo.
Mwathani arogocwo. Kwanza wakati ambao uko kwenye jambo, ndio Mungu anakutumia sana. Ndio Mungu anakutumia mpaka unashangaa. Wakati mwingine mpaka mtu unajiuliza, kwani huyu Mungu ako namna gani? Lakini ningetaka ujue kwamba hata wa mitume wa Yesu Kristo walikuwa na njaa na walikuwa na Yesu. Wakati mwingine walikuwa hawana pesa.
Ukisoma katika
John, ukisoma katika John 6 from verse I think number 4 5, utaona ya kwamba walikuwa hawana pesa za kutosha katika huduma. Lakini hata katika haya mambo yote, Bible inasema ya kwamba Yesu alikuwa anajua kile atafanya. Praise the name of the Lord. Imagine hata saa hii ambao haujui kile utafanya, Yesu anajua kile atafanya. Mwathani arogocwo. Mwisho wa mwezi umefika.
Leo ni tarehe 5, hauna hata pesa ya rent. Yesu anajua kile atafanya. Bwana apewe sifa. Na wakati mwingine ni vizuri watu wale washaipitia kutiana nguvu wale ambao wanapitia, maana mahali ulitoka jana ama mahali ulitoka miaka iliyopita, kuna mtu anapitia hapo siku ya leo. Amen. Kama mimi nasema ya kwamba wakati huo, wapendwa, nilikosa mpaka pesa ya kulipa hiyo nyumba, na iko na pesa mingi, ilikuwa inalipwa 500, nikakosa pesa ya kuilipa. Ilibidi Mungu anene na landlord wangu, akamwambia usifukuze Mûirûrî kwa nyumba, wakati hata sikuwa pasta, usifukuze Mûirûrî kwa nyumba, sio mnyang'anyi, ni vile hana kazi, atakulipa bado pesa zako. Praise the name of the Lord. Landlord akaniita, kaniambia, Mûirûrî, Mungu wako alinitokea na akaniambia kwamba unapitia hali ngumu, nikuvumilie, bado utanipatia pesa zangu. Hey, salimia mwenzako mwambie kaa na Mungu vizuri wakati unapitia kwenye majaribu. Mwathani arogocwo.
Maana Mungu ana uwezo
wa kukutetea, ana uwezo wa kusimama kwa ajili ya maisha yako. Wakati unakaa vizuri na Mungu, haijalishi yale unapitia, Mungu atachomoka
na adhihirisha katika maisha yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Verse number 5 inasema namna gani? Hii ni namba ngapi? Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wakija kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili wa hawa wapate kula? Aha. Na hili alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Praise the name of the Lord. Wacha uone Filipo vile alimuuliza hiyo verse nyingine. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Praise the name of the Lord. Si unaona akaunti yao? Akaunti yao ilikuwa na pesa ngapi? Shilingi 200.
Na ule mkutano ambao Yesu anauongelelea ulikuwa wa watu karibu 20,000, na akaunti yao iko na shilingi
200. Amen. Tunaenda tu tukiongea. Uliza mwenzako yeye ako na ngapi na mahitaji yako namna gani? Bwana asifiwe. Uliza jirani, uko na ngapi na mahitaji yako iko namna gani?
Yesu, akaunti ya Yesu ilikuwa na 200, lakini wale watu wanafaa kushughulikiwa ni watu kama 20,000. Ndirikana nĩmũranyita kĩrĩa ndĩramũruta ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine hata ukiwa ndani ya Yesu, hata kama unanena na lugha, unaweza ukapata ya kwamba hata fare hauna. Bwana asifiwe. Mimi sio mara moja nimeenda church miguu, na nilikuwa ninakaa Village Market, wale wanajua Village Market, na ninaenda church Ruaraka, pale Ruaraka Roasters, ninakwenda na miguu kutoka huko Village Market, ninatuikaniria Runda Estate, ninakuja ninaingia Garden Ridgeways, ninaingia Garden Estate, ninaenda mpaka huko.
Bwana asifiwe. Na tunashiriki.
Alafu tukisema the grace, mimi nilikuwa ninasema the grace nikiwa kwa mlango. Bwana atukuzwe. Ili watu wasije wakatoka marafiki wangu waone nikienda miguu. Nilikuwa ninasema grace nikiwa kwa mlango. Tukimaliza tu kusema forever more more ilikuwa inanipata kwa gate. Kabla watu hawajatoka, nimepiga ile kona. Praise the name of the Lord. Wengi hawakujua shida zangu, na iko siku moja hii miguu yangu imetembea kumtafuta Mungu. Praise the name of the Lord. Hakuna siku nilisema nitakaa nyumbani kwa maana sina pesa. Nilikuwa ninajipanga, ninatoka mapema, na siendi nikilalamika, siendi nikimwambia Mungu umeniacha. Hapana.
Haleluya. Bwana atukuzwe. Na unaweza pata ya kwamba kuna mtu ako hapa na anataka kumuona Mungu, lakini yeye akikosa tu 20 bob, labda wale, wacha nitumie, labda wale wanakaa hapa Kirigiti ama Kiambu ama Githogoro, Hauwezi kuikania hivyo ukuje church eti haukupata fare. Praise the name of the Lord. Amen. Mimi kuna wakati ambao hata nilienda kwa church nikiwa nimeshikilia moyo. Sijui kana kwamba there is time unaweza papitia mambo usikia kwamba moyo sasa umetoka mahali huko, sasa ni wewe unaubeba, hauko ndani, unaubeba.
Kuna siku ambayo ninakumbuka nilibeba moyo wangu na nilikuwa nimesikia
Sitaenda church kwa sababu yale mambo ninapitia. Nikaenda kwa church nikaambia Mungu leo after hii service naenda ku backslide. Nikaenda church kwa maana nilikuwa naona Mungu kama ameniacha. Wakati nilifika kwa church, pastor alipokuja akasema ya kwamba leo ninataka kuhubiri juu ya mtu yeyote ambaye amegive up katika maisha. Praise the name of the Lord. Na pastor alisema ya kwamba Ibrahim alichimba kisima cha kwanza akanyang'anywa, akaangalia akinyang'anywa na hakuongea.
na Mungu
Bwana asifiwe.
Unajua there is time unatakaga Mungu afanye kitu, lakini Mungu anaangalia pamoja na wewe. Inaenda na unaona inaenda na imeenda kabisa. Ibrahimu alinyang'anywa Mungu akiwa amenyamaza. Halo? Na ndiye amechimba, ametumia nguvu zake. Wafilisti wakaja wakamwambia hii kisima ni yetu. Na Mungu ana uhakika ni Ibrahimu amechimba, na Mungu hakuongea. Ibrahimu akanyamaza, akaenda akachimba ya pili. Tena ilipotoka maji, Wafilisti tena wakaja. Kwa hiyo wakati mwingine katika hii safari kuna mambo unaweza angalia uone ya kwamba hapa.
Bwana asifiwe. Jana tulikuwa tunaongea na mtu mmoja na alinifurahisha sana, alinichekeza sana, kanitengenezea jioni yangu. Aliniambia kwamba wanakuanga kwa soko na mtu, lakini jana juzi hakuuza chochote huyo mtu. Sasa alikuwa anawaangalia wao wanauza wanauza, lakini yeye mtu ameingia kwa duka yake.
Amen.
Bwana asifiwe. Ati sasa huyu brother ni mshirika tu wa hii church, akaenda akamwambia, hey, leo kuna kaaje, kunaonekana kana kwamba naona kama unatuchukia. Bwana asifiwe. Akamwambia, nyinyi na Mungu na shetani mumeshikana. Bwana asifiwe.
Nyote mmeshikana ili munichekelee. Praise the name of the Lord. Akamuuliza, hata kama hamununui, hamwezi tu kuniuliza ninauzaje?
Bwana asifiwe.
Bado anasema ya kwamba hakuna mtu ambaye aliingia hata kumuuliza unauzaje, lakini hao wengine bado wanauza, yeye ndiye hauzi kitu. Alimwambia kwamba nyinyi na shetani na Mungu mko pande moja nyote, mimi ndiye tu niko peke yangu.
Mwathani arogocwo. Halo?
Sijui kana kwamba katika haya maisha
Ushawahi angalia ukaona ya kwamba sasa hii vita ni kama hata Mungu amejoin maadui. Hii vita hata Mungu ako ndani. Ĩno to ti ngoma wiki. Haha hena Ngai, hena ngoma na hena andũ. Mwathani arogocwo. Hata wakati huo unaona hivyo.
Praise the name of the Lord. Amen. Ninataka nikwambie kwamba unafaa kusimama. Sasa wakati ambao
Bishop alikuwa anaongea hayo maneno, akasema ya kwamba Ibrahimu
kitu kimoja
kilimsaidia ni kusikia ya kwamba wameninyang'anya, niko na nguvu ya kuchimba kisima kingine, kwa hivyo nitachimba, sitapigania hii, nitachimba kisima kingine. Akaenda akachimba ya tatu. Anasema ya kwamba ya tatu hakuna mtu aliyekaribia. Praise the name of the Lord.
Sasa Bishop akatuambia, wewe ambaye unasikia umegive up kwa sababu ya haya mawili yametendeka
na Mungu hajaongea,
Mungu ananiambia nikwambie uko na nguvu, songa hapo mbele, fanya jambo lingine
na Mungu ataonekana.
Praise the name of the Lord. Nilisimama nikasema yes.
Watu wakaniangalia, nikakaa chini na nikaangalia mbele, siangalii mtu, naangalia bishop akihubiri, maana yeye ndiye anasaidia moyo wangu. Praise the name of the Lord. Wakati alisema hivyo, akaendelea na hiyo injili na akasema vile ambavyo Ibrahimu hakulalamika kwa hizo visima vingine, katuambia wacheni tuache kuhesabia Mungu hizo visima vimeenda. Amen.
Wacheni tumshukuru na tumuinue Bwana kwa sababu tuna nguvu ya kuchimba kisima kingine. Katuambia tusonge hapo mbele. Wapendwa, hata kama nikitoka church na saa hiyo ndio wakati huo ninakwambia nimeenda miguu nikiwa nimeshikilia moyo. Ninaenda nikiuliza Mungu, kwani Mungu kumekuwa namna gani? Kwa nini Mungu umeniacha? Nimekutumikia hiyo miaka yote. Kwa nini Mungu haunifikirii? Kwa nini Mungu uniangalii? Ninaangalia ninaona ya kwamba Mungu ameniacha. Lakini wakati Bishop aliongea hayo maneno, niliambia moyo wangu inuka, tumtegemee Bwana. Praise the name of the Lord. Na nikahubiria moyo wangu, moyo wangu ukainuka na nikaendelea na safari. Na nikamwambia shetani, ulikuwa umeningojea sana, hata labda ulikuwa umesema. Amen. Amen. Kamwambia shetani, ulikuwa umeningojea sana. Hata labda ulikuwa umehesabiwe sapa, maana jioni itakuwa upande wako. Kamwambia kula sahani mbili, sikuji. Praise the name of the Lord. Na nikashikilia imani. Kwa hivyo ninataka ujue kwamba amen. Labda kuna mtu ako hapa anasikia ame give up. Weka base kwa hiyo mic. Anasikia kwamba ame give up, anasikia kwamba ni kama Mungu amekuacha. Nataka nikwambie Mungu hajakuacha. Praise the name of the Lord. Hii safari unaiendea ndio watu wote huiendea. Hii tumbo unaona hapa kuna wakati haikuwa. Maana nilikosa kitu cha kuweka hapa ndio iwe hivyo. Ukiona iko hivi imelipiwa gharama. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri wakati ambao Mungu anataka ulipe gharama, lipa gharama. Maana nayo ukishatokea utatokea moja na ya kutosha na hutawahi rudi tena. Amen. Jangwa la wana wa Israeli wakati liliisha na wakaingia Canaan, hawakurudi kwenye jangwa tena. Ni vizuri waambie Mungu ya kwamba wacha jangwa yangu iishe. Na wakati mtu anapitia mambo kama haya, kuna maadui hutokea katika Isaiah 51:7. Maadui hutokea na huanza kukukinai, huanza kukutukana na kuongea mambo. Watu wanakutukana wakishikanisha wewe na wokovu. Kayo honoki uyu wao hana atia? Kwani wokovu wao umekaa namna gani? Kwani huyu Mungu wao hawasaidii? Kwani huyu Mungu wao hajatenda? Praise the name of the Lord. Kaigayo waku agokari. Praise the name of the Lord. Lakini Bible inasema ya kwamba nisikizeni, verse number 7, okay. Nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Msiogope masuto ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Naweza kutuwekea tafsiri hiyo ingine tuone kama hii masuto inaweza tokea na jina lingine. Nisikieni enyi mnaojua lililo sawa, ninyi watu ambao mna sheria yangu mioyoni mwenu, msiogope mashutumu ya wanadamu, wala msitiwe hofu na matukano yao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna wakati ambao watu watakustumu, watu watakutukana, watu wataongea kinyume na wewe, watu wanaweza kukuita majina ya aina yeyote, lakini Mungu anasema ya kwamba usiogope. Kama sheria ya Mungu iko ndani yako, usiogope. Bwana atukuzwe. Amen. No rĩu rĩ, wakati mwingine unapatanga ya kwamba kwa sababu tu umetukanwa, kwa sababu tu watu wameongea kuhusu wewe. Amen. Nadhani ya rogoso. Sasa hilo ni jambo la kuinamisha moyo wako, hata unasikia kama hutaweza kusonga mbele na Yesu tena. Unasikia kama oh my God, utagive up hata katika yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya. Kama ulikuwa unakaa mbele, unaanza kukaa nyuma. Wacha nikwambie, kama watu wataongea kwa ajili yako, kama watu watakusegenya, kama watu wataongea kinyume na wewe, watakusingizia hayo mambo yote, hiyo vita yote Mungu atakupigania.
Ile vita Mungu hapiganii mtu ni vita ya dhambi. Bwana atukuzwe. Ukishikwa na dhambi, hiyo vita Mungu ataachana na wewe ung'eng'ane nayo. Lakini kama ni haya mambo mengine ya watu kuongea, watu kufanya nini, hiyo isikutishe. Hizo vita Mungu huwaga anapigana. Vita ambayo Mungu anaachilia tu ni ya dhambi. Maana unaona hata Yesu Kristo wakati alikuwa msalabani, Bible inasema ya kwamba wakati alijitwika dhambi zetu, Mungu alimuondokea. Na ndio Yesu analia anasema, Eloi, Eloi lama sabakithani, Baba yangu umeniacha kwa nini? Lakini Baba alikuwa amemwacha kwa sababu ameshirikiana na dhambi. My sister, my brother, kama sio dhambi umefanya, watu wanakuinukia tu bure, hiyo vita achia Mungu ataipigana. Na kama ni dhambi, tubu. Haujakosea mwanadamu, umekosea Mungu. We hamwe Mwathani arogocwo. Uguo ndukanamake. Hebu tuwekee na Kikuyu tuone vile inasema Isaiah 51 verse number 7. Vizuri ujiwekee sheria ya Mungu ndani yako ndio ikusaidie na ikuwezeshe ku overcome. Tajiguai inyuĩ andũ arĩa mũĩ ũhoro wa ũthingu, o inyuĩ andũ arĩa mũrũmĩtie watho wakwa ngoro-inĩ cianyu, mũtigetigĩre kũmenwo nĩ andũ. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Salimia mwenzako asiwe amelala. Mwambie watu watakuchukia, lakini usiogope. Muulize ni wangapi wanakuchukia kwa church, kwa kijiji. Amen. Kwa familia. Unajua mtu hata unachukiwa na familia. Unapata your brother amekuchukia mpaka hakuongeleshi. Your sister amekuchukia, your husband, your aunt, your... Hey, praise the name of the Lord. Unapata hata ni ndani ya church. Unapata kuna watu ambao hawakupendi, wanakuchukia kwanza kabisa. Amen. Mtie nguvu, mwambie usiwaogope na usiwe na shida na wao. Hebu mwambie wamepewa ruhusa wa kuchukia wakati mwingine. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa andũ mekũmũmena, oh, amen. Kũmenwo nĩ andũ ona kana mumakio nĩ irumi iria mamũrumaga nacio. Ya Kikuyu inaongea vizuri. Ũguo andũ arĩa mena ũthingu nĩ magĩrĩire nĩ kũrumwo. Kuna mtu hapa ametukanwa. Ushaitukanwa na mtu na umeokoka? Na mutiraria. Kana nĩ inyuĩ mũrumanaga? Ama ni nyinyi mnatukanana ndio maana hamuongei? Amen. Hebu niulizie mtu, ushaitukana mtu wewe na umeokoka? Ama ni wewe unatukanwa? Bwana apewe sifa. Sasa neno linasema ya kwamba mũtikanamakio nĩ irumi icio mamũrumaga. Nĩ mwaigua? Ũguo mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai no arumwo. Na ndĩrenda gũgũ prepare, ninakuandaa. Hii kitu iko na tuta kubwa sana. Ongeza bass tafadhali. Ama ureduce tuta, iko juu sana. Bwana apewe sifa. Unanishika mtu wa Mungu ya kwamba wakati mwingine ũkũrumwo we, kũrumwo wĩtĩkie we. Niĩ kũrĩ mũndũ wanjĩtire kahĩĩ na ndĩ pastor na ndĩ na kara kahĩĩ gaka. Mwathani arogocwo. Amen. Oi nĩ ngũrakara rĩ, akifikiria kwamba nitakasirika, nikamwambia nimeshukuru Mungu. Kwa sababu kuna wakati Yesu alitafuta mtu ambaye amebakisha kitu kwa mkutano, ikawa watu wote wazima walikuwa hawana kitu. No kahĩĩ nĩ karĩ na thamaki na mĩga. Nikamwambia nina samaki na mikate, ndio maana umeniita kahĩĩ. Alafu nikamwambia kwamba kwenye familia ya Jese, Daudi ndiye alikuwa kakijana kale kadogo. Amen. Na ndiye aliua Goliath. Kamwambia niĩ ndĩ kahĩĩ, Ngai nĩekũhe thiri ya kũraga Goliath. Mũndũ ũcio akĩona ndanamakia.
Praise the name of the Lord. Mwingine naye akaniambia, sitarudi kuja kwa hiyo kanisa yenu, kwa maana mko watu wengi sana kama 150 na watu watatu watano tu ndio wameokoka kwa hiyo church yote. Kwa kikundi cha 150 eti ni watu watano tu wameokoka. Nikamwambia, my brother, si ukuje tu uwe wa sita. Amen. Kamwambia wacha kukataa. Alikuwa anaitwa Pastor John. Kamwambia Pastor John, kuja uwe wa sita, tusaidie hawa watu kujua wokovu ni nini. Nataka nikuambie, alikuwa amekuja ili anivuje moyo na anionyeshe hakuna kitu tunafanya, lakini akapata mtu ambaye ako tayari kupigana vita, ako tayari na anajua ya kwamba haya mambo yanaweza yakatokea kwenye safari. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimejipanga. Wakati nilimwambia hivyo, imagine Tuesday hiyo ingine ya fellowship, tulikuwa tunakutanaga wakati huo Monday fellowship, tulikuwa tunaita Monday fellowship. Monday hiyo ingine, amen, Mwathani agocwo, nilimpata kwenye mlango wa hiyo church akiwa amebeba Bible yake na notebook. Tuwe sita tusaidie hawa wengine. Mwathani arogocwo. Na kutoka hapo John akatujoin na tukaendelea na Injili. Bwana apewe sifa. Niĩ ndĩrenda Ngai akũharĩrĩrie hata wewe uwe umejiandaa kwa sababu ya yale mambo utapatana nao. Kama watu watakutukana, usiwe na shida na wao. Amen. Bwana asifiwe. Twĩrĩga gũtwarana na kĩrĩa tugatwarana na mũndũ ũngĩ anguĩte na ngari yake. Makanga akarusha kichwa akamuita umbwa, na ameokoka, ni mzee wa kanisa. Na yeye akasema hata wewe. Alafu akaniambia, sasa pastor, hawa watu wanafanyaga mtu akosee. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nami nikapita Kiambu ile barabara ya chini, nikapatana na makanga. Akaniambia, unapita hii barabara kwani umemaliza bangi? Nilimwangalia nikashindwa ũkũmwĩra atĩa? Nĩ bangi wa nini ũkĩgera pale? Amen. Nilimwangalia tu nikaachana na yeye akaenda. Amen. Kwa sababu ya nini? Ninajua watu wakinitukana niachane na wao. Kuna yule Mungu ambaye aliniumba na atanishughulikia. Alafu la mwisho, huyu my son anaitwa Kiarie. Guka wake alikuwa mtu wa vita sana. Hapa hapa sio bali hapa nini? Ting'ang'a. Alikuwa mtu wa vita sana. Alikuwa anaitwa Bernard. Sasa kila siku alikuwa anapelekwa kwa chief, analipishwa kwa sababu alipiga mtu. Siku moja chief akamwambia, na Bernard hautarudi kwa hiyo ofisi tena, nataka nikusaidie. Si hawa watu wote unawapiga kwa sababu wanakutukana? Akamwambia ndio. Akamwambia from today, wakishakutukana, kabla hujapiga mtu yeyote, unatoa kitambulisho, unaangalia jina yako. Ukipata hiyo jina amekuita imeingia kwa kitambulisho, piga huyo mtu na umulete hapa. Bwana asifiwe. Vita ya my uncle na watu iliishia hapo. Kujua ya kwamba majina ambayo watu wanakuita hauwezi ukawa hivyo. Wewe ndio ungituika ngui. Si ni kweli? Wewe huwezi kuwa ubwa kwa sababu umeitwa ubwa. Kwa hivyo kuitwa ubwa hiyo si kitu ya kukasirisha, na huwezi kuwa, si utoke hapo uende papo mbele uone kama utaitwa ubwa. Watu watakuita jina yako. Wale ndio labda walikuwa naona maono ya mchana, wakaona kama ni ubwa inapita na wakakuita hivyo, na ni maono ya mchana. For that it is my prayer ya kwamba be prepared, kuwa ya kwamba umejiandaa, kwa sababu hii safari ina mambo mengi sana. Mwathani arogocwo. Watu wataongea mambo mengi sana kwa ajili yako. Watu watakuita majina. Hii safari wa mtu huitwa majina. Hii safari mtu huchukiwa. Hii safari watu huongea mambo mengi sana. Kuna wakati nilikuwa natumia maji sana kwa madhabahu, ninapea watu maji wakamwage kwao, ninapea watu maji ninaiombea. Nisikia watu wengine wakisema ya kwamba hiyo maji yanaendeaga Mombasa. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ, kangũgĩkua mĩtũngi ĩigana kuma Mombasa? Tabeba mitungi ngapi ndio nikuje nipatie watu? Na hii maji ninawapatia, imagine nilikuwa ninanunua kwa duka kwanza ya chupa.
Na anasema ni ya Mombasa. Na ukiangalia imeandikwa Kwencha. Amen. Hebu salimia mtu muulize, wewe wanaongeagaje juu yako? Tamuulie magwitaga atia, wanakuitagaje? Bwana asifiwe. Halo. Na wakati watu waliongea mambo yangu mpaka nikaambia shetani, shetani, siwaambie wao watu hatuko ushirika na wewe. Kwa nini wananitanisha na wewe na mimi hatuko? Nilituma shetani kiama. Na atumire ngoma kiama tathiĩ ũmere. Niĩ tũtikoragwo nawe na niĩ ndirĩ wa rika rĩaku caitani. Enda uambie hao watu. Ũgatũma nginya caitani kĩama nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maingĩhire na ũrĩa maũndũ maritũhire. Ombi langu ni hili, be prepared. Haya maneno ya watu yasiinamishe moyo wako. Jambo lingine yasikuzuilie kusonga mbele. Na jambo lingine, yale unapitia siku ya leo yasikuzuilie kusonga mbele. Ni ushuhuda Mungu anaandaa wa siku ya kesho. Maana wewe utakuwa mdosi, wewe utakuwa honorable, utakuwa mtu wa ajabu sana. Mungu atakuinua kwa level za juu. Ambia mwenzako gari zako bado zipo. Mwambie bado utaweka nyama kwa fridge. Mwambie ya kuku, hebu muhesabie samaki. Mwambie kwa fridge yako, mwambie na ng'ombe na mbuzi. Hey, na nini ingine? Praise the name of the Lord. Hata kanguruwe utaweka kwa fridge yako. The time is coming. Mwambie the time is coming. Hebu mtie nguvu. Mwambie the time is coming. Jitie nguvu kwa kule unapitia. Mwambie kuna wakati, ongea na mtu mwambie kuna wakati unakuja. Utakuwa na akaunti zaidi ya 3. Na zote zitakuwa na pesa. Mwambie gojea, jitie nguvu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Tawiyumiririe. Kuna wakati December ya 206, 206, 205, December tarehe 25, kwa nyumba yangu, na mimi nilikuwa pastor, hakukuwa na chochote cha kukula kwa nyumba yangu tukiwa na Mama Esther. Tuliamuka asubuhi, na unajua kawaida ya church ikiwa dogo, watu sikukuu wengi wanatembea kwa pastor. Church ikiwa dogo, bana watu wengi wanakuanga wamekaa hivyo. Sasa watu wakasema watatembea kwetu. My God, hakuna chochote. Niliambia Mama Esther, sasa uoge na mimi nioge, na kusiwe na mtu atafuata yule mwingine. Kila mtu atoke aende tukutane hapa jioni. Bwana asifiwe. Maana watu wakija tutahaibika, lakini sisi wenyewe tunajiunderstand. Kwa hivyo wewe utoke ukatembee na mimi nitoke. Tukaoga. Na kwa sababu nilikuwa najua ataregarega kwa nyumba, niliacha aoge na mimi nikaoga, akatoka nikafunga nyumba. Kamwambia tutaingia 6 wote. Ndio wale watakuwa wamekuja, watakuwa wamechoka na wao wamerudi. Tukaenda, mimi nikaelekea pande ya Ruaka. Nakwambia ukweli, mimi unaona hapa. Bwana asifiwe. 205. Akaenda na mimi nikaenda. Wageni wakakuja, wakapata hatuko. Pastor mmoja anaitwa Jeff. Ndiye Mungu alinenea akamwambia kwamba alikuwa anaenda Nyeri kuona mama yake. Akaambiwa kabla hujaenda Nyeri ufanye shopping upeleke kwa pastor. Akafanya shopping, akaja kwetu akapata hatuko, akaachia neighbor. Kamwambia wakija uwapatie waambie ni Jeff alikuwa hapa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na siku hiyo sitawahi sahau. Ilikuwa siku ya madharau. Nilitembea kwa familia tatu. Nyumba ya kwanza niliyotembea walinipea gumu na chai. Unajua kagumu? Na ni sikukuu 25, kagumu na chai. Nikatoka hapo nikaenda nyumba ya pili. Huko nako nikapewa donathi. Ni donathi na chai. Nikatoka hapo sasa saa 12 bado haijafika, ni kutembea tembea. Nikatembea kwingine tena, mandazi na chai. Kiuria ni ngoma irĩkũ ici cia cai? Mpaka hiyo ya tatu nisema sitaki. Pia sitakula na sitaki, sitaki. Amen. Nikakataa na nikatoka. Wakati tulikutana kwetu jioni. Amen. Neighbor akatoka na chondo. Akatoka na mfuko, paper bag, imebeba maunga, imebeba mafuta, imebeba kila kitu. Praise the name of the Lord.
Saa 1 ikielekea tulikuwa tunaulizana, wako wapi watu wajue tumebarikiwa? Wako wapi waliotutafuta mchana? Praise the name of the Lord. My friend, Mungu anakuja kukubariki. Praise the name of the Lord. Vumilia kwa yale unapitia. Usimchukie Mungu. Hapana. Usiache salvation. Mwambie Mungu, unajua sababu ya yale ninapitia, na wewe ndio utatengeneza kesho yangu. Hallelujah. 206 Disemba hiyo niliita watu nyumbani wabebe mizigo, na kwa nyumba yangu nilikuwa na unga kama 30 za chapati, nilikuwa na unga kama 40 za mahindi, nilikuwa na mchele kilo kama 80. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wameleta 206, tulibarikiwa na vitu mpaka karibu tufungue duka. Ni vile hatukuwa na pesa ya kulipa duka. Bwana arogoso. Lakini watu walikuwa wametubariki na chakula. December 206 niliita watu, huyu ninapatia uga 3 ya ngano, 3 ya ugali, mchele 2, sukari. Maana tulikuwa na vitu mpaka tumeweka kwa dilo zimejaa, tukatafuta nini makaton tukaweka zikajaa. My God. Na sisi ndio wale wale 205 tuliambiana kila mtu akatembee. Siku ya kubarikiwa inakuja. Praise the name of the Lord. Usi give up, usivujike moyo, muamini Mungu na mtegemee, kwa maana utamu wa maisha yako hauko mbali sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo jitie nguvu na ujue ya kwamba Yesu anakuja kutenda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haya, via mwenzako ajitie nguvu. Amen. Kwani anapitia wapi? Maana ukiona Mungu anaongea hivi, tamurie koragera kumundu koratuikariria kwani unapitia wapi? Praise the name of the Lord. Maana wakati wowote utaona Mungu anaongea maneno kama haya, kuna mtu ambaye anasikia kabisa ya kwamba ni kama umefika mwisho wako. Hapo mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Mtegemee. Inawezekana jioni ya leo kabla haijafika 6 uwe unasema surely there is God in heaven. Amenitendea. Ya, inawezekana uibe hiyo jioni ya leo. Inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Mungu ni muweza na pia Mungu ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Tumtegemee Mungu na tukue tayari. Mwathani arogocwo. Na kitu cha mwisho nilisema sana na nitarudia tena, my friend, jilinde na ujichunge na mariporters. Watu ambao kazi yao ni kukuambia tu maneno ya kukuvuja moyo. Tafuta mtu kama Bishop Mûirûrî. Mtu anakuambia kesho yako itakuwa nzuri. Amen. Na ninaomba Mungu akuinulie marafiki watakao kutia nguvu. Akuinulie marafiki watakao kushikilia. Akiwa na ugabiri akupatie moja, huyo ndiye rafiki. Bwana atukuzwe. Akiwa na 200 anakupatia moja, hata unasikia joto kwa mfuko. Amen. Siongee na yeye, mwambie Bwana, siwe rafiki wangu. Amen. Ikamutararanĩria. Siongee na mwenzako, mwambie si uchangamue moyo wangu. Eh? Praise the name of the Lord. Amen. Uko na namba ya Safaricom? Kuna mtu ako na namba ya Safaricom na inaweza ingia pesa? Siongee na mwenzako, mwambie namba yangu iko sawa, unaweza. Amen. Mwambie changamua moyo wangu. Praise the name of the Lord. Yes, changamua moyo wa mtu kwa ajili ya kile Bwana ambacho amekupatia. Na on Sunday tuliongea hayo ya kwamba ni vizuri tuangaliane, ni vizuri tukumbukane. Labda ndio maana ukakaa na yeye, labda ndio maana ukaja ushirika, ndio ujue ya kwamba kuna mtu anakuhitaji mahali. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu akikubariki usimsahau mwenzako, kwa maana sisi wote labda tunapitia hali moja, sisi wote labda kuna mambo yametufinya, lakini ukikumbukwa mbele yangu na wewe nikumbuke. Vivyo ndivyo nani waliambiana. Mtu ambaye anaitwa Jonathan wakiwa na Daudi waliambiana ya kwamba kama Mungu atakukumbuka mbele yangu, tafadhali na wewe ufanye nini? Unikumbuke.
Utakapokumbukwa mbele yangu, na wewe unikumbuke. Na mimi ni ombi langu, kanisa la Bwana, tukumbukane, tuinuane, tubebeane mizigo, tushikiliane, tuombeane, ili kila mmoja atokee na utukufu na sifa na heshima zikamrudie Mungu wetu, kwa maana ameaminika sana. Ombea huyo alikaa karibu na yeye, mwambie na wewe, mwambie Mungu asuluhishe mahitaji yake, mwambie Mungu amuonekanie. Muombee. Ukiweza kumshika mkono ni vizuri, muombee, kwa sababu maombi yako labda yatamsaidia. Unaweza kosa pesa za kumpatia, unaweza kosa unga ya kumpatia, lakini maombi yako yatamfungulia mlango. Maombi yako yanaweza mfanyia muujiza. Maombi yako yanaweza fanya Mungu amkumbuke. Maombi yako yanaweza fanya Mungu amtendee katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema na uaminifu wa jina lako. Siku ya leo nanena na watu wako ambao Bwana, wengine wanapitia hali ngumu sana ya maisha, mfalme wa amani. Wengine wanaona kana kwamba umewaacha. Wengine wanasikia kana kwamba wame give up katika maisha, lakini ninawaombea mchana wa leo ya kwamba rehema zako na huruma zako ziwatoshe. Baba, ukasimame na wao, ukawasaidie, ukawatetee, ukawapiganie katika jina la Yesu Kristo. Wasivunjike moyo kwa sababu ya yale ambayo yanapitia siku ya leo. Ninajua ya kwamba hii safari ni ndefu sana. Hii safari ina majaribu, hii safari ina mambo mengi, ina matukano Bwana. Hii safari watu hutuchukia, hii safari watu hutunenea mabaya, lakini ninaomba mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo ukamtie nguvu dada huyu, kamtie nguvu ndugu huyu, kamsaidie Bwana kuwa prepared, kwa sababu anayoyapitia siku ya leo kuna wengine waliyapitia na wakaweza kuyashinda. Bwana wa rehema, nimewapa mfano na mimi nimepita katika hali ya njaa, nimepita hali ya kuchukiwa, nimepita katika hali Bwana ya ukosefu, lakini Bwana wa mabwana haujawahi niacha. Umekuwa pamoja nami wakati wa matatizo na dhiki, wakati wa njaa, Bwana umenisaidia. Ninawaombea wapendwa hawa ya kwamba watauona mkono wako kuanzia dakika hii. Wacha mipango ya shetani ikashindwe, wacha mbinu za adui zikatokomee, wacha laana zikavunjike, wacha milango ikafunguke, wacha mema yakatendeke juu ya maisha yao. Bwana wa mabwana, solve our problem with your own ways. My God, you are powerful. My God, you are able. You are our provider. Lord God of Israel, ninaomba ya kwamba Daddy, solve our problem with your own ways in the name of Jesus. You have many ways, O Lord. I pray that you may use it to solve our problem in the name of Jesus. Ngai gerera njĩra ciaku Baba. Amejaribu ameshindwa. Dada huyu amejaribu ameshindwa. Ndugu huyu amejaribu ameshindwa. But my Lord, ninaomba ya kwamba use your ways, use your ways, O Lord, in the name of Jesus. Solve our problem with your own ways, O Lord, in the name of Jesus. Ombea mwenzako Mungu atatue shida zake kwa njia zake mwenyewe. Ĩra Ngai amũteithie na njĩra ciake we mwene. Mwambie Bwana, solve this problem with your own ways in the name of Jesus. Muombee dakika mbili, muombee dakika moja, muombee na ujiombee. Ambia Bwana, solve my problem with your own ways. Solve my problem. Solve our problem with your own ways, O Lord, in the name of Jesus. Mwere Ngai, ĩra Ngai, nina mathĩna makwa na njĩra ciaku mwene. Mwathani ndeithia na njĩra ciaku mwene. Hotanĩra Ngai, ndĩra mathirĩ maya na njĩra ciaku we mwene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwambie Bwana, with your own ways, with your own ways, O Lord. Use your ways, O God. Use your ways, O God, in my life, my Father. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũyũ Ngai, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Baba. Baba, pitia, tumia njia zako mwenyewe. Solve our problem with your own ways. In the name of Jesus. You have many ways, O God. Use it, O Father, Lord my God, to solve our problem today, my Father. In the name of Jesus. You are able, Father. You are good, my Master. Sheriba katamaganda. Lento robozaya. Lipa kotoriba zekerebegenta.
In the name of Jesus. Thank you, Lord. Simama mbele za Bwana.